Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bana, najua walio wengi mnamisi sana kuwasikia ma legend kwenye media zetu, na leo tumepata bahati ya kukutana na legend mtu mzima Kassim Mganga ambaye kuna mambo mengi sana ambayo tunatamani kuzungumza naye, historia ya muziki, lakini pia leo amefanya show moja babu kubwa sana hapa manispaa ya Ubungo kwenye jukwaa la Mwenge. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kaa.
Yeah man.
Hongera sana kaka, leo umefanya kitu kikubwa, unyama umekuwa mwingi sana kwenye jukwaa.
Nashukuru kwa leo, lakini nipongeze kwa kila siku kwa sababu always nafanya wonders.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru tunakuwa kwenye miziki na bado energy ipo, alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Kassim Mganga ni adimu sana kupatikana kwenye shows. Nini ambacho kimekuwa kikikufanya kuwa adimu kiasi hicho?
Unajua show zina misingi. Unajua ukiwa unataka kutokea kwenye kila show utaitwa mpaka kwenye birthday za watu, utakwenda kuperform. Yeah, kwa hiyo lazima uangalie ukubwa wa show na artist always lazima show sio wewe uibebe tu, hakikisha na wewe inakubeba. Yaani inakutoa pale kupeleka sehemu nyingine. Kama unaona tunafanya show za Mwenge zinatupa mileage. Unaelewa, kwenye serikali, lakini unajikuta bado unaendelea bado kuhitajika tena kwenye mikoa mingine na mingine na mingine. Yeah. Kwa hivyo show mimi nafikiri ni sehemu ambayo inataka uangalifu sana. Unaelewa, ni sio sehemu tu ya kwenda kila sehemu unakwenda kuimba. Na hii ndio kitu ambayo inafanya watu wengi wanashindwa kuweza kumaintain. Kwa sababu kuonekana kila sehemu kila wakati sio kama wewe ndo mkali sana. Yeah.
Okay. Brother Kassim, naona umeperform ngoma kadhaa, lakini moja ya ngoma ambayo naona imekuwa na vibe kubwa sana kwa watu ni Awena.
Yeah. Okay.
Na nikiangalia generation ambayo iko hapa, naamini ngoma hiyo imetoka wengi wakiwa bado ni wadogo, lakini naona wanaimba, wanacheza.
Yeah.
Nini kipo ndani ya Awena hadi inaishi miaka yote hii?
Unajua sisi wengine tumefanya muziki kwa sababu ya kuacha legacy. Na sijui pengine mtu kama mimi nimetoka kwenye familia ya kimuziki, baba yangu ni mwanamuziki, unaelewa eh? Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza kwenye muziki sio tu kutengeneza hela, kwa sababu unaweza ukawa fundi mechanic na ukatengeneza hela, lakini unapokuwa maarufu lazima uache legacy, uwe actress, uwe actor, musician, dancer, unaelewa, mcheza sarakasi, lazima uache nini? Legacy. Kwa hiyo nyimbo hawa madogo wanazikuta, umeelewa? Yaani zinaisha, yani na wao kwao zinakuwa favorites, wanabembelezea wapenzi wao, kwa sababu ni muziki ambayo inaishi, na muziki ambayo inaishi inakuwa ina power sana, na haihitaji vurumai kuipush, kwa sababu yenyewe inafanyeje? Inaondoka yenyewe pole pole. Yeah.
Okay. Brother Kassim, mmetengeneza njia kubwa sana ya muziki. Mlichotengeneza sasa hivi kimekuwa na faida kubwa sana kwa vijana wenu, wadogo zenu. Tunaona sasa hivi akina Diamond, akina Harmonize ni matajiri wakubwa sana. Akina Alikiba wanafanya vitu vikubwa sana kwenye game. Natamani kujua kutoka kwako kama brother, hawa wadogo zako nowadays ukikutana nao wanakuwa na reaction gani kwako?
Kwanza nikurekebishe, pengine Harmonize peke yake ndio mdogo wetu, kwa sababu Diamond, Alikiba ni watu ambao tumeanza music pamoja. Mimi naweza kufikiri kama kupishana ni mwaka mmoja miwili. Kwa hiyo bado ni watu ambao bado tuko kwenye ungwe moja, umeelewa eh? Watu kama kina Harmonize ndio watu ambao walitambulishwa baadaye sana, umeelewa eh? Narudi kwenye swali lako sasa, ulize tena tafadhali.
Okay. Sasa kama wadogo zako tukizungumzia Harmonize, kizazi cha Harmonize ni kama kina Rayvanny na kina Marioo, hao wanakuja.
Wakina Marioo, yes. Yes, yeah.
Hawa wadogo zako pindi mnapokutana wanakuwa na reaction gani kwako?
Bahati mbaya sana sina bahati ya kukutana nao mara kwa mara. Lakini mtu kama Rayvanny ni mtoto ambaye sisi wenyewe tulimtengeneza pale Manzese. Alikuwa yuko chini ya Madee. Madee alimtoa kwenye mambo ya talent na nini. Baadaye akaenda Wasafi. Lakini Marioo ni dogo fulani, yuko very humble yani. Ni kijana ambaye mimi nachat naye sana muda mwingi tunaongea, nampongeza, namshauri, umeelewa eh? Kwa hivyo ninapopata nafasi ya kuwasogelea wadogo zangu zaidi ni kuendelea kuwapush tuwafanye vizuri zaidi, umeelewa, na kuweka misingi kwenye muziki, kuacha legacy, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Tunaona sasa hivi mziki umekuwa biashara kubwa ambayo imewafanya wasanii wenzako kuweza kujiongeza zaidi na kuingia kwenye biashara zingine.
Yeah.
Nowadays ukizungumzia media kubwa hapa nchini huwezi kosa kuitaja Wasafi ambayo iko chini ya Diamond Platnumz.
Lakini pia Alikiba naye amekuja na media yake pia. Kama wewe kama mtu ambaye umetoka nao pamoja wa vijana, kwa upande wako hii inakupa taswira gani?
Unajua kwenye maisha kuna utafutaji na kuna bahati ya kila mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemwekea. Na kuna kiwango cha riziki ambacho kila mtu Mwenyezi Mungu amefanyaje, amemwekea. Kwa hiyo inawezekana wenzangu wakawa au wenzetu wamefungua media, lakini na sisi tukawa tuna biashara zetu nyingine ambazo wao pia hawana. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye utafutaji kuna njia nyingi nyingi ambazo Mwenyezi Mungu kila mtu amempa njia yake. All in all tunapongeza kwa sababu zamani ilikuwa ni ndoto kuona artist anamiliki media. Na muziki sisi tumeuleta kwa tabu sana. Yaani mpaka nyimbo yako ipigwe unasafa. Sisi kwa tunatembea kutoka hapa maskani hapa Kagera. Kutoka maskani Kagera tunakwenda mpaka Kitega Uchumi kwa mguu brother. Unapita Jangwani pale unaingia Posta. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru kuona wenzetu wamepata fursa, unaelewa, za kuweza kufungua media. Ni jambo zuri sana na sisi inaturahisishia, lakini pia ni sehemu yetu na sisi pia kutamba wana muziki. Hatunyanyasiki, vitu vinaenda vizuri. Yeah.
Kwa kumalizia, tumeona Diamond amefanya remix na Mr Blue ya Mapozi. Itakuwaje kama kuna mdogo wako atatamani kufanya remix na wewe ya Awena?
Kwanza Awena nafikiri ndio wimbo ambao umerudiwa mara nyingi kuliko wimbo wowote kwenye Bongo Flava. Fuatilia hii. Yaani nakupa homework hii ufuatilie. Ukienda kwenye bendi zote ambazo zinazopiga piga hizi, unaelewa, acoustic sio nini? Awena ndio favorite song ambayo inaopigwa always. Mimi kwa siku kwenye Instagram yangu naweza kwenye DM napokea clip za Awena, mabinti tu watu wanaimba hawapungui 15, mnaelewa eh? 10, yani ningesema kila siku niwe na post, nafikiri watu wangeona. Nafikiri pia wameona hapa namna ambavyo watu wanaimba, wanaitika na wimbo. Yeah. Kwa hiyo Awena ni wimbo mkubwa sana na uheshimu sana. Na sasa sijui mtu akija kutaka kufanya na mimi remix inabidi ajipange. Kwa sababu mzee bado nazeka na utamu wangu. Mavoko simesikia hapa.
Asante sana kaka.
Nashukuru sana. Pamoja sana. Kuondoka baki moyo wangu bado nakuhitaji. Utamu wa mapenzi na enjoy nawe. Kipenzi changu. Alo, utamu wa mapenzi na enjoy nawe. Mzazi, nahisi kuna mtu amekubadilisha ama rafiki zako wasiopenda. Okay. Nataka tufunge wote na kapela wote. Mr. DJ tumpumzishe kidogo. Tuonyeshe nguvu ya ukubwa wa wimbo au vipi? Si ndio? Nahisi kuna mtu amekubadilisha ama rafiki zako wasiopenda. Kueleza kitu ambacho nisingepata fadhali. Nahisi kuna mtu amekubadilisha ama rafiki zako wasiopenda. Kueleza kitu ambacho nisingepata fadhali. Kwa sauti ya hisia sana, weka mkono kwenye moyo, tuimbe kipande hiki. Maneno matamu ulionipa huku kichwa chako umelaza, machozi yakikutiririka, kwamba utaniacha mimi labda nitoweke. Nawapenda sana Ubunge, much love Ubungo, pamoja sana washikaji zangu, tutarudi baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.